Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kutazama maandalizi mazima ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Uwanja ambao utatumika kwa ajili ya fainali za AFCON kwa chini ya vijana miaka 17. Maandalizi ni kama hivi mnavyoona yanaendelea. Uwanja upo katika hali nzuri, tunaweza tukasema asilimia 95, asilimia 95 ni asilimia 5 zimebakia ili uwanja huu uweze kukamilika. Kama mnavyoona wakandarasi wanafanya kazi muda wote, waendelee na kazi yao na mwisho wa siku ndio hivyo. Uwanja unazidi kuboreshwa, unazidi kuboreshwa kwa ajili ya mashindano haya ya AFCON 2019 yatakayofanyika nchini Tanzania.
Nadhani mashindano yanaanza tarehe 14 na naona kwa sasa hivi timu ya vijana chini ya miaka 17 iko kule nchini Rwanda kwa ajili ya pre-champions, naweza nikasema kabla ya mashindano kuna mechi maalum ama mashindano maalum yameandaliwa kule kwa ajili ya vijana kushiriki kuweza kujiweka sawa kwa ajili ya AFCON mwaka 2019. Taifa itatumika na uwanja wa Chamazi, si ndio?
Kama unavyoona carpet ndio hiyo, wengine wanaendelea kumalizia vipande vya pembeni, lakini katikati kama vile unavyoona
TFF wamejitahidi kuweka miundombinu ambayo ni bora zaidi.
Mwanzo uwanja ndio upo katika maandalizi mazuri, uwanja upo katika maandalizi mazuri, mazingira yake ni mazuri, wanaonyesha sapoti kubwa kwa ajili ya vijana.
Wallace Karia pia anafanya kazi nzuri sana.
Anafanya kazi nzuri pamoja na ya.
Pamoja na viongozi wake.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba maandalizi ni mazuri, maandalizi ni mazuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukafanya vizuri tukaelekea kwenye kombe la dunia.
Wana nasema wasanii, si ndio? Waigizaji, wachekeshaji, akina nani wote ambao tayari tunaona kabisa tuna nafasi ya kufanya uhamasishaji mkubwa sana ukafika kwenye jamii. Ni muda wetu sasa.
Vijana wanachotakiwa kufanya ni kujua kwamba tunatazamwa sisi na Watanzania na sapoti kubwa ya Tanzania tunayo, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph Pombe Magufuli tushasema toka mwanzo ametoa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya maandalizi, Ya.
kwa ajili ya motisha Kupitia AFCON 2019 tunaelekea Brazil.
Ya, tunaelekea Brazil na hii ni Uni Online TV. Siku zote sisi tunasema kaa kisomi, lakini tunataka tutusue mpaka fainali za kombe la dunia kule nchini Brazil.
Kwa tunagusia makala fupi kabisa ya maandalizi ya uwanja ya maandalizi ya viwanja ambavyo vitatumika kushiriki AFCON mwaka 2019, ambapo Tanzania kama mshiriki na lakini pia Tanzania kama mwenyeji wa mashindano haya hapa. Hivi sasa kikosi chetu cha Serengeti Boys chini ya miaka 17 kiko nchini Rwanda ambapo tunashiriki mashindano maalum ambayo yameandaliwa kwa ajili ya kuwajenga ama kuwatengeneza vijana kuja kuingia kabisa officially kwenye mashindano ya AFCON mwaka 2019 ambayo yanafanyika Tanzania hapa jijini Dar es Salaam kupitia viwanja vitatu: uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Uhuru pia na uwanja wa Chamazi ambao ni uwanja wa Azam FC. Yote hayo yanafanyika hapo kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 4. Captain Nyongo na sisi tutakuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunaletea update zote ambazo zitakuwa ni muhimu sana kuelekea AFCON mwaka 2019.
Yeah. Tutakuwepo hapa sisi kama Uni Online TV, tutakuwa tukionyesha, tukichambua mechi mbalimbali za vijana wa chini ya miaka 17 Serengeti Boys, na tutakuwa hapa tukiwaletea update matukio yote muhimu ambayo yanakuwa yanahusu hii timu yetu ya taifa ya vijana, na nadhani tutaungana nao pia, tutaenda kuwapokea kwenye, tutakuja tutaelekea mpaka kwenye kambi yao kufanya mahojiano na baadhi ya wachezaji, tujue wamejiandaa vipi baada ya kuwa wametoka kule nchini Rwanda. Kwa hiyo wewe kama mtazamaji wa Uni Online TV, kama hujasubscribe katika channel yetu, subscribe pale, bonyeza kitufe cha kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu za michezo kupitia Uni Online TV.
Lakini pia usisahau kudownload app yetu kwenye Android pale Play Store, andika Uni Online TV, ipakue app pale uweze kujisaidia kumetisha kinoma noma. Lakini pia Instagram natumia Chance TZD na Twitter natumia Chance TZD. Captain Nyongo kwenye Instagram na Twitter.
Kwenye Instagram natumia jina langu la Captain Nyongo, ukija kwenye Twitter najulikana kwa jina la Didas Nyongo. Njoo pale tupige mastori mawili matatu, njoo tujadiliane masuala ya michezo, njoo tupeane ushauri, njoo tuzungumze mambo mengi sana.
Nasisitiza kitu kimoja kwa Tanzania wote, nasisitiza kitu hichi hapa kwa Tanzania wote kwamba wasanii ni muda sasa, wasanii ni muda sasa, media zote, watangazaji, viongozi, makampuni, sekta yoyote binafsi ama sekta yoyote ya kiserikali kushirikiana naweza nikasema au kushikamana, tukaweza kuwasupport vijana wetu chini ya miaka 17.
Makampuni,
Tushindane vizuri mashindano AFCON 2019, lakini pia tutusue mpaka Brazil kushiriki kombe la dunia. Mimi naamini tunaweza. Mimi naamini tunaweza.
Tunaweza.
AFCON 2019 tusua mpaka Brazil.
Sio mpaka Brazil.